Tulipoteza mchezo wetu na Singida, kwa hiyo tulikwenda katika kiwanja cha mazoezi, tumefanya marekebisho na kesho mimi nadhani timu itaingia na vijana wana hari kubwa kabisa kwa kupambana ili kupata alama tatu.
Swali kwa mwalimu.
Mimi nasema kwanza ya mwaka jana ashapita. Simba ya mwaka jana nadhani sio Simba ya mwaka huu, na Namungo ya mwaka jana ina tofauti kidogo. Kwa hiyo kubwa, si tumejipanga, mimi naamini dakika 90 zitaamua mechi. Kubwa tu tumefanya maandalizi mazuri na tumeisoma Simba, tunajua ubora wao pia, lakini tunajua udhaifu wao. Kwa hiyo kubwa tusubiri kesho, dakika 90 itaamua. Ni kweli hatuna matokeo mazuri katika michezo saba, tumepoteza michezo mitano, sio matokeo mazuri, lakini nadhani vijana na wao wamekaa na si benchi la ufundi tumekaa, tumeona na tumejua changamoto iko wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumepata maandalizi mazuri. Kwa hiyo kesho mimi naamini dakika 90 zitaamua. Ya, ni kweli tunatengeneza nafasi nyingi nadhani katika michezo yetu yote nadhani hamna mchezo ambao hatujatengeneza nafasi. Tuna tatizo hilo kweli mimi naamini, lakini tumelifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema dakika 90 kesho zitaamua, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Simba.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Ya, mimi nasema kwanza si leo tunazungumza kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa tuna focus mechi ya kesho. Kwa hiyo swala la mwalimu mpya mimi nadhani sio swala la kwangu, ni swala la uongozi. Kwa hiyo kubwa tu si tunaangalia mechi yetu ya kesho.
Shukrani sana.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kujalia uzima, lakini nishukuru Mungu pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumekuwa na kipindi kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wa Simba. Walimu wamefanya kazi yao vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tumepokea, tumefanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyaonyesha na kuyafanya katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Hilo upande wetu sisi wachezaji kweli tumekuwa na nyakati sio nzuri za kupoteza mechi mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi kujifunza kupitia yaliyopita. Na sisi kama wachezaji tumekaa tumeliona hilo, tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida na kesho tunaingia dhidi ya Simba. Sisi wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha yale matumaini na ile hali ya Namungo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa. Niseme kwamba tunaingia mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwanza nikiri Simba ni timu nzuri, imetoka kushinda mechi iliyopita na sisi tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida. Kwa hilo sisi kwa upande wetu wachezaji tumeliona, tunaingia kuwaheshimu Simba, kuhakikisha kwamba tunayatumia yale madhaifu ambayo wako nayo, kuhakikisha kwamba nasi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.